Mambo vipi mahali popote ulipo, karibu sana ndani ya Star Africa TV. Kama kawaida tunakuambia ni burudani tosha, yaani tunakuletea burudani 100%. Kama kawaida, mimi hapa naitwa Brian Arani na nakuletea show moja bomba sana inaitwa Hustle Mtaani. Tunatembea katika kila mitaa kuangalia vile watu wanachapa kazi. By the way, kama uko na kazi yoyote ambayo ungependa tukutembelee, kama uko na invention yoyote ambayo ungependa tukutembelee, fanya hivi, sema nasi katika ukurasa wetu wa Facebook ama kwenye Instagram, ama tutumie kwenye SMS yetu utuambie kazi yako ni gani. Tutakuja kwenye mtaa. Na leo hii nataka kutembea tembea mitaa ya Donholm, niangazie kuna jamaa fulani anaitwa Ras, aliniita, aliniambia ako na gym moja kali sana, na mwingine anaitwa Jakinda aliniambia vipi ako na duka ya rangi. Ameniambia niwatembelee. Kwa hivyo nitafanya jukumu la kuwatembelea, twende tujifunze kazi ya gym kidogo na vile vile kazi ya rangi kidogo. Kumbuka waweza semezana nasi kupitia namba yetu ya simu ambayo ni 0720590012 ama kwenye Facebook na Instagram ni Star Africa TV, na vile vile unaweza nifuatilizia katika ukurasa wangu wa Facebook ambao ni Brian Arani 254 kwenye Facebook, Brian Arani 254 kwenye Instagram. Ukiwa na invention yoyote, biashara yoyote unataka tukuje, sema nasi na mimi nitakuwa nikikuja. Mambo vipi mahali popote ulipo, karibu sana ndani ya Star Africa TV. Ni segment nyingine ya Hustle Mtaani. Kama kawaida, sisi tutembea mitaa mingi kuangalia vile vijana wanajituma kazi, vile wazee wanajituma kazi. Na hivi leo niko mahali panaitwa Donholm. Nimekuja kwa gym fulani hivi. Kuna ndugu yangu hapa atatufunza mawili matatu kuhusiana na gym. Kumbuka unaweza semezana nasi kupitia ukurasa wetu wa Facebook ambao ni Star Africa TV kwenye Facebook na kwenye Instagram, ama unatusemezana nasi kwenye namba yetu ya simu ambayo ni 0720590012. Mimi hapa naitwa Brian Arani. Wacha huyu ndugu yangu hapa ajitambulishe ni nani na anafanya kazi gani hapa. Habari yako ndugu yangu?
Nzuri sana.
Waitwa nani?
Naitwa Daniel Amaras.
Ras.
Yeah.
Sasa nimekupata kwa hii base ya gym. Hapa ndo unafanya kazi ama umekuja kupiga zoezi?
Hapa ndipo nafanyaga kazi.
Oh, sasa kazi yako hapa haswa ni gani?
Ni kufunza watu kuinua gym.
Eh.
Yeah.
Sasa naona watu wanainua chuma sana. Hii inasaidiaje kimwili?
Kimwili na kujenga kiafya, kuna magonjwa mingi sana hupata mtu na ukiwa unainua unaenda zoezi, huwezi pata hiyo magonjwa kama magonjwa kaya ya sukari hivi.
Ehe. Ehe.
Kuna wengine sasa, kuna magonjwa ingine kama what do I say then? Kuna magonjwa ingine bado pata mtu unampata ako na high blood pressure, bado husaidia mtu.
Ehe. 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 Oh, kwa hivyo ukiinua chuma inakusaidia kimwili.
Yeah,
Na vile watu wanainua chuma ndo wajenge, pia hiyo inasaidia ati ukuwe na mwili kubwa.
Si lazima uwe na mwili kubwa.
Ehe.
Ukiangalia mtu kama mimi hapa hakuna ambayo siwezi inua, nainuaga zote na mwili.
Ehe. Ehe. Hizi chuma zote.
Yeah, one at a time.
Wow. Ehe.
Yeah.
Sasa hii ni gym yako ama ni yenyu na watu fulani?
Kuna wazee wengine hapa tumeshikania nao, fanya tu nao.
Ehe. Oh.
Yeah, lakini kuna watu wengi hufanya zoezi hapa, wengi kuja jioni, asubuhi, hivyo hivyo.
Ehe. Na customer wako wa kila siku ni nani? Customer ni vijana, wamama, wazee?
Kuna vijana, kuna wazee, and most of the time Sunday na Saturday, weekday, weekend, wanawake hukuja.
Mhm. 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 Oh.
Yeah.
Sasa mwanamke akikuja pia mwanamke huinua chuma?
Kuna zile zoezi zao, kaa kupiga rola, hizo ni zao, sit ups, kama anataka kumaliza tumbo, hizo.
Mhm. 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 Oh. Pia kama mwanamke ako na tumbo anataka kumaliza, anakuja hapa.
Yeah. Yeah, anapiga rola.
Oh. Sasa ningependa sana utuonyeshe, nimeona kuna chuma mingi hapo, utuonyeshe kazi yake ni gani, labda inaitwaje na inasaidiaje. Sijui tutaanzia hapa, labda utuonyeshe ni gani.
Tutaanzia na ile tu.
Ba, tunataka kuonyeshwa hii chuma, hii kwanza hii chuma inaitwaje?
Inaitwa dumbbell.
Inaitwa dumbbell.
Dumbbell. Yeah.
Sasa kazi yake ni gani?
Kazi yake ni kujenga mkono.
Oh.
Kuna style mingi sana za kuinua.
Aha, kama gani?
Style ya kwanza ni
Aha.
alternate.
Aha. Sasa hii ndio mtu akikuja seme mara ya kwanza yeye ni beginner, unamwanzishiaga na hii.
Beginner anaanzia na 6 kg.
Kama yenye nimebeba ni ngapi? Juu naona ni rahisi.
6 kg.
Hii ni 6 kg.
Yeah.
Na hii yako?
Ni 10 kg.
Oh, ni 10 kg.
Yeah.
Sasa akikuja yeye ndo anasema anataka kuinua hii ama yeye ndo unamwangalia alafu unachagua?
Mimi mwenyewe ndiye namwangalia, naona size yake, alafu swali la kwanza namuuliza kama ashai fanya gym, akiniambia hajawahi, namwanzia na hizo dogo, chuma dogo.
Oh.
Yeah.
Na hizi unastahili kufanya hivi kama mara ngapi hivi kwa beginner?
Kwa beginner anafaa kufanya kama mara tatu, 10 times.
10 times.
Yeah.
Mara tatu 10 times. Kuinua tu chuma peke yake.
Yeah.
Alafu inasaidia mkono ikuwe na nguvu.
Inasaidia mkono kuwa na nguvu na tena inasaidia mpaka shoulder. Yeah.
Sasa kwa hivyo hautakuwa na shida hizi za mikono mikono kusumbua, itakusaidia.
Hutasumbuliwa na mkono na tena kama ni kitu, kama unafanya kazi kwa kampuni sasa, hutakuwa na shida ya kujiwekelea kitu kwa bega.
Oh. Wow. Nimeona kuna hizi dumbbell ambazo ni fupi, alafu kuna hizi zingine ambazo naona kama ni refu kabisa.
Yeah.
Umuhimu wa tofauti hizi fupi na refu ni gani?
Hii ndio ya chest.
Oh, hii ni ya chest.
Yeah.
Oh, hii ndo ukifanya haisaidii mkono, inasaidia chest.
Yeah. Hii dogo dumbbell ndio inasaidia mkono na ingine husaidia chest na shoulder.
Mkono. Sasa inasaidiaje chest yako?
Chest inakuwa pana na inakuwa strong.
Oh.
Yeah.
Hata kubreathe utakuwa na hizo difficulties.
Yeah.
Kwa hivyo ni muhimu sana mtu kukuja gym.
Yeah, ni muhimu. Na tena uko na kuja zoezi, kaa vijana wengi, huwezi kuwa na tabia zile anakuwaga nazo, wengi wao hulewa. Na mtu akishakuja hapa, huwezi piga zoezi kama yuko mlevi. Lazima ukatize mambo ya pombe, ujue sasa ukiingia kwa zoezi, hakuna pombe utakuwa unakunywa ama muguka utakuwa unakula ama hakuna bangi utakuwa unavuta.
Yeah. Oh.
Yeah.
Na kuna wenye wanakuja gym waunge waende wasumbue mtaani, waende kupigana huko mtaani. Huko wakikuja unawafunza discipline ama tu ni mwili peke yake?
Kitu ya kwanza hapa ni discipline. Discipline ndio iko juu sana. Juu ukija hapa, hufai kuwa unachokoza mtu. Hata ukichokoza na mtu, unamnyamazia tu unaenda zako. Juu unajua chenye unafanya.
Unafanya.
Tena mtu anakuchokoza na huku, si ati mtu anaendaga zoezi. Na tena unajua siku hizi ukiguza mtu, wewe ndiye utakuja kumlipa. Na watu wengi siku hizi ni wagonjwa na huko nje. Unaweza guza mtu hata si kumchapa peke yake. Kumguza tu hivi, kusukuma mtu aanguke. Akianguka, you'll be responsible for that.
Kwa hivyo kama mtu ako huko nyumbani hana discipline na angependa kujifunza pia, anastahili kukuja aende tu gym, akuje afanye zoezi, afunze discipline, ajenge mwili na pia akili.
Kitu ya kwanza ni discipline. Yeah.
Ukikuja hapa lazima ukuwe na, huwezi kuja ati kwa gym useme ati kuna mtu alinichokoza nataka kulipisha.
Kitu ya kwanza mi kuangalia tu hivi naona vyenye uko, nikikuangalia macho, najua what kind of a person you are. For one, what kind of a person you are.
What?
For one, mi nimesomea psychology na certificate in criminology.
Wow.
Yeah.
Na hii kazi ya gym ulianza muda gani?
Kitu ka 4 years ago. Yeah.
Hapa ndo ulianzia ama ulikuwa umeanzia hapa mahali kwingine?
Nilikuwa nimeanzia place ingine, sasa alafu nikakam hapa, nikakaribia job place ingine nafanya job part time, then from there part time I usually come here in the afternoon.
Ukakuja hapa ufanyie sasa hapa.
Yeah.
Sasa tumeona hizi mbili, alafu naona pale kuna kiti fulani. Ningependa tu utuonyeshe hiyo kiti na ike, utuambie inasaidia aje, ni ya kazi gani? Juu nimeona imetengenezwa hivi alafu kuna vitu zimesimama hapo kando. Wacha utuonyeshe ni ya kazi gani tu. Naam, sasa hii yaitwa vipi?
Inaitwa bench. Yeah.
Yeah, sasa kazi yake ni gani?
Kazi yake ni ya kuinua, unaweza kuwa umelala chini hivi, unataka kupiga chest, unawekelea mawe hapa juu, kaa hii.
Wow, tunaonyeshwa zile vitu ambazo wanatumia hapa.
Ndio hiyo sasa, unaiwekelea hapo.
Alafu wainua. Oh. Nimeona kweli. Sasa pia hii yasaidia chest.
Hiyo ni ya kusaidia chest.
Na itafikia muda gani ndio kuja hapa after umekuwa beginner ama unaweza anzia pia hapa?
Unaanzia na dogo, kama unaanzia na hii dogo, hii chest dogo, hii ni ya 30 kg,
Oh, dogo. Oh, hii kwanza hii moja 30 ama ni 15 15?
15 15.
Oh, na hii ndogo?
Hiyo dogo ni ya 8 kg.
Oh.
Hiyo ni ya beginner. Bado hii ni ya beginner. Mtu yule amezoea sana mnapiga 45 kg, 80 kg to 100 kg.
45. Na wewe unapiga ngapi?
Mi napigaga 60 kg.
60 kg.
Yeah.
Na kwa uko ina maumivu kwa nyumba ukienda jioni hata unashindwa kutekeleza majukumu zingine?
Ukishazoea, it will take some days. Ukisikia kama uko siku za kwanza ukianzia tu hivi utasikia kama uko na malaria, lakini ukishazoea kitu ka a week utasikia uko sawa.
Uko sawa.
Yeah.
Wow, nashukuru sana umetuonyesha. Na alafu naona pale kuna kitu kama baiskeli hivi, wacha tuonyeshe hiyo. Alafu na hii kitu ambayo inakaa baiskeli yaitwa vipi?
Hii ni aerobic. Hii sana sana husaidia miguu, wale wako na shida za miguu. Yeah, unairide ikienda nyuma. Yeah.
Sasa inasaidia mguu peke yake.
Inasaidia mguu peke yake.
Oh.
Yeah, na sana sana hufanya na wanawake. Yeah.
Oh, hii ni ya wanawake sana sana. Wow. Asante sana. Alafu ninaona kama tumemaliza karibu kila kitu ambayo iko hapa. Sasa ningependa sana upe advice watu wawili watatu wenye wangependa kuja kwenye gym. Waambie kama ni kukuja kwenye gym, waambie kwa nini wanafaa kuja kwenye gym.
Yeah. Kitu ya kwanza mi mtu akiingia namuuliza, we kwa nini ume decide kuja gym?
Yeah.
Why have you decided to do so? Yeah.
Na akisema labda ni naona watu wengine wakienda gym, nataka kuwa na mwili mzuri.
Yeah, that it is an advantage to him. Yeah, nitakubali.
Utakubali.
Na tena nijue vyenye yako kiafya.
Kiafya.
Juu huwezi kuja kushukua gym kaa we hauko poa kiafya.
Yeah. Na unamaanisha mtu anaweza kuja hapa kwenye gym alafu muangalie useme hapana, enda nyumbani. Na hisi ni biashara mwisho wa siku.
Ni biashara sikatai, lakini hakuna vyenye naweza kukubalia uinue gym hapa na hii sana sana unaona ni mawe, si zile za stima. Alafu after 20 minutes hivi ikuangukie ama ikulete hasara. Unaona sasa itakuwa on my side.
Yeah.
Yeah.
Wow. Na huwa unalipisha pesa ngapi?
30 bob per day.
Oh, that ipo. Hizi mazoezi zote ama kuna
Zoezi zote.
na wewe ndio unaifunza?
Nafunza bado na kuna wengine bado.
Oh. Na ama mtu mwingine anaweza kuja labda amezoea gym anafanya peke yake.
Fanya peke yake kama umezoea.
Wow, asante sana. Sasa ningependa waambie watu wanakutazama pale nyumbani penye gym yako inapatikana, labda ako hapa Nairobi angependa kukuja.
Niwaambie?
Waambie kama mtu angependa kukuja hapa umfunze. Angalia ile kamera.
Ya kunalingana na vyenye, unajua sana sana vijana wengi ni wachokozi. Na mi kuangalia tu hivi mtu kwa uso na kusoma vyenye uko.
Huko.
Kwa hivyo, mi kama ni mtu anataka kuingia gym, lazima uwe na consult, una consult. Yeah.
Uconsult kwanza. Wow. Na gym yako inapatikana wapi?
Inapatikana tu hapa Donholm.
Sieleze Donholm kando ya
Kando ya barabara hii Ruga Ruga Road. Yeah.
akikuja hapa aulizie Ras.
Yeah, akiulizia Ras, most of the people they know my name is Ras. Yeah, utanipata.
Atakupata. Asante sana kwa muda wako. Ningependa usalimie watu wawili watatu pale nyumbani labda. Angalia pale.
Ningependa kusalimia my mom anaitwa Adeline Wanjiru, na ningependa kusalimia mtoi wangu anaitwa Whitney Wanjiru, anaishi hapa Buru.
Oh.
Yeah.
Okay, peana namba yako ya simu ndo mtu akitaka kuja gym, yeah, anaweza kupigia.
Yeah. Namba yangu ni 0733 462 696.
Rudia. 0.
0733 462 696.
Wow. Asante sana, amekuwa Kaka Ras hapa, ametuonyesha vitu viwili vitatu vya gym. Bado tunazidi kuenda kwenye mitaa. Kumbuka unaweza semezana nasi kupitia nambari yetu ya simu ambayo ni 0720590012 ama kwenye mitandao ya kijamii ambapo ni Star Africa TV kwenye Facebook, Star Africa TV kwenye Instagram na Star Africa TV kwenye Twitter. Vile vile unaweza sema nami kupitia ukurasa wangu wa Facebook na Instagram ambayo ni Brian Arani 254. Tunazidi kuja kwenye mitaa.
Movie Mtangazo kila siku saa 4:30 usiku ndani ya Star Africa TV. Uburudike na sinema unazozipenda, kiletewa na Jackie Chan.
Hello?
Agent Lin, you are the best I have to transfer Dr. James to a secure military base.
We can't let them get this.
Zhao Wing Zhao, Hiroyuki Tagawa, Jean-Claude Van Damme,
It's like a drug, isn't it? To bring a man down.
Jason Statham,
In the New York City underworld, there are gangsters, killers, and corrupt cops. But today, the most wanted person in the city is a 12-year-old girl.
Steven Seagal, Jet Li. Ni kila siku saa 4:30 jioni. Marudio ni kila siku saa 7 mchana ndani ya Star Africa TV. Uburudike, ufurahie, tazame sinema unazozipenda.
Kutoka Meru hadi Nakuru tunatamba, Nyeri hadi Nanyuki tunavuka, Machakos hadi Kajiado tunasikika, Nairobi hadi Mombasa tunatia fora. Star Africa TV, entertainment at its best.
Naam, karibu tena kwenye segment nyingine ya Hustle Mtaani. Mimi hapa naitwa Brian Arani, bado niko mtaa wa Donholm na leo hii nimekuja kwa biashara moja ya rangi ambayo ndugu yangu hapa atakuwa akijieleza ni nani na anafanya kazi aina gani hapa. Habari yako kakangu?
Mzuri sana ndugu.
Unaitwa nani?
Naitwa Kinda.
Jakinda Auto Paint. Una deal nini?
Especially rangi ya kukoroga, ya kutengeneza magari, rangi za nyumba, ni rangi za mbao, kupaka hizi mambao ya.
Ehe. Ehe. Oh. Ehe. Na wewe ndo unazitengeneza hii rangi ama unanunua kwa wingi alafu unapaka?
Nafanya kitu ile inaitwa tinting, yani kufanya mixing, mixing colors.
Ehe. Ehe. Eh.
Nafanya ku mix colors zote.
Oh, kama kwa mfano kala moja yenye na huo na mix.
Aha, sasa kama tuseme unataka color fulani like purple, like pink, ukitaka baby blue unakuja na hiyo sample na imashisha inatoka venye nafaa, hiyo color itoke.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Oh.
Yeah.
Sasa ni customer akikuja anataka kala fulani, wewe ndo unamtengenezea hiyo kala.
Yeah, mi ndio namtengenezea, niko na hiyo.
Hii kazi ulisomea ama ni kujifunza?
Hii kazi nilijisomea.
Ehe.
Eh.
Alafu customer anakujaga tu anasema anataka kala fulani, wewe ndo unamtengenezea.
As in akikuja nataka tuseme anataka rangi ya gari, atakuja na sample ya hiyo color ya hiyo gari, nitaweza kumaisha hiyo color na itoke venye ilikuwa kwa hiyo gari kabisa bila tofauti yote.
Ehe. Mhm. Ehe. Mm. Ehe. Kabisa. Na ni mashini unatumia mashini yoyote ama unafanya na mkono?
Natumia machine na saa zingine natumia manual, but ile manual ni mzuri kabisa.
Mhm. Yeah. Mm.
Hiyo ndio iko kwa akili yangu, hiyo ndio nilisomea.
Sasa manual ni kama kufanya nini?
Na ikoroga na mkono, hiyo inaitwa manual.
Mm.
Na ikoroga na mkono, unatafuta toners.
Mhm. Mm.
So hiyo toners venye unaikoroga itakushow kwa rangi inataka toner fulani, inataka toner fulani, ukiweka ukimashia na hiyo sample inakupea shade yenye ile ya rangi unataka.
Mhm. Mhm. Na mashini inaitwaje hiyo mashini ya nini?
Machine hiyo inaitagwa, okay, machine hiyo ni ya kompyuta.
Mhm.
Hiyo unaweka kulingana na venye machine inakuambia toners.
Mm.
Ukiweka blue itakuambia weka black, weka purple, weka red, hivyo hivyo mpaka ikikuwa pale inatakana itakuambia hapo iko sawa.
Mm. Mhm. Oh. Wow, na iko hapo unaweza tuonyesha labda?
Siwezi kukuonyesha kwa saizi juu hata nini stima yenyewe sahii hapa imekatwa, ile ratio ya stima venye ilikuja ilikatwa, so ilibidi tuibebe tuiweke mahali pengine.
Mhm. Sasa customer wako wa kila siku ni kama nani?
Wangu wa mara mingi ni watu wa magari, watu wa kutengeneza mafurnitures, au watu wanakujia rangi hapa.
Wow.
Yeah.
Kwa hivyo umejulikana hapa hivi?
Hii ni base kubwa inajulikana. Ni Jakinda Auto Paint inajulikana sana kulingana na ile kazi nafanya na watu wewe mwenyewe ukileta gari yako nikutengenezee, nitakutengenezea perfect, huwezi jua kama ilishagongwa juu nitakumashisia rangi, nitakoroga rangi kuwe vizuri kabisa.
Sasa kazi yako tu ni kukoroga ama pia unaweza paka?
Bado naweza paka. Na niko na watu pia wa kupaka hapa.
Wow.
So nikipata hiyo kazi bado nitatengeneza na nifanye kuwapatia na bado niangalie juu ni kazi nimesomea. Sasa mpaka ya gari, mpaka ni make sure hiyo gari pia imetoka vile inatakana. Ndio.
Na nimeona hapa kuna watu kadhaa wanatengeneza tengeneza, kwa hivyo inamaanisha hii kazi unafanya peke yako ama pia hawa wanakusaidia, umeandika ama nyinyi wote mmeandikwa?
Hawa wote nimewaajiri.
Kwa hivyo umesaidia serikali kuunda kazi.
Nimesaidia serikali kuunda kazi by the way. Sababu hii ni tuseme nimejitafutia nikaweka kazi, so pia nikachukua watu wengine, so imekuwa ikisaidia familia mingi sana.
Oh.
Yeah.
Kwa hivyo hawa wenye wamekuja hapa wewe ndio uliwafunza hii kazi ama wengine wamesomewa walikuja kama wanaijua?
Mimi ndio nimewafunza na kuna wenye pia wamekuja wakijua. Ukiangalia hata hapa kuna magari huwa tunatengeneza hapa, bado ni kama garage hii ilikuwa garage kubwa sana, na kulingana na hii barabara tulifinywa mpaka tukafika kwa hiyo kuta sasa. Sasa tunatengenezeaga magari zetu pia hapa.
Oh, kwa hivyo watu wanakuja na gari wanaiweka hapa hivi.
Hapa hapa hapa, hata ukiangalia sasa hivi tumetoka kupiga gari ingine rangi hapa imeenda.
Wow.
Yeah.
Kwa hivyo hii ni kampuni kubwa imejisimamia hapa.
Hapa imejisimamia. Ndio.
Na kwa siku rangi ambayo unatengeneza ni kama kiasi gani ama inategemea?
Oh, inategemea na venye macustomers wako, but wanga natengeneza. Na wanga natengeneza rangi gallons mingi sana.
Oh, na kama hii moja yenye imejaa hivi unauza kwa bei gani? Kwa mfano kama hii unahitaji gallon.
Hiyo gallon moja hiyo 4 liters hiyo. Hiyo inaweza toka kama 2,000.
2,000. Sasa ukitengeneza ndo unauza 2,000.
Ya, nikitengeneza ndio inauza 2,000.
Na ina faida hii biashara yako? Ama ni
Iko tu unajua kuna ile kazi unaweza fanya bila faida. Iko tu kidogo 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 kidogo. Ile napata nashukuru imenitosha na watu wangu.
Na changamoto za hii kazi ni kama gani, zile changamoto ambazo unapitia katika hii kazi yako?
Changamoto yenye napitia moja, kama kunanyesha tunakuwa na changamoto sana juu ya weather ya rangi haielewani. So hapo wanga napata changamoto. Alafu ukiangalia kama saizi niko na changamoto kubwa sababu biashara yote iko chini.
Juu ya corona.
Juu ya hii mambo ya corona.
Hebu kwanza niambie imekuaffect aje?
Imeni affect sana juu unajua sasa venye inatangazwa kila mtu anajaribu kuwa mbali na mwingine. So ma customers nao pia hawawezi kuja juu sasa wanahofia. Kila mtu anahofia, watu wanaogopana. Sasa hata kazi hapa imekuwa slow sana.
Imepungua.
Imepungua pakubwa.
Na wewe umetake measure yote kuhusiana na hii coronavirus ama juu hata mimi nimekuja hapa sijaona sanitizer, sijaona chochote, sijanawa mkono. Naona watu wako pia.
Sanitizer. Niko na ingine. Niko na ingine. Ukitaka naweza kukunawisha.
Oh, kwa hivyo iko tu lakini umeificha mahali.
Nimeificha mahali. Iko. Ukitaka saa hii naleta unanawisha, unanawa kidogo.
Na sasa tumeona alafu zile achievement ambavyo umepata kutokana na hii kazi ni gani? Zenye unasema yenyewe hii kazi imenisaidia. Kwanza hujaniambia umefanya hii kazi muda upi?
Hii kazi nimeifanya saa hii tangu nianze mambo ya hii kuuza. Okay, nilianza na garage, hiyo naye nimekaa more than 10 years. Na tangu nifungue duka niko na kama miaka 3 hivi. Yeah.
Wow.
Na nikiongelelea mazuri yake, hata ukisimama hapo utaona kuna gari imesimama hapo, hiyo ni ya Jakinda.
Gari nimeiona. KBB.
Hizo ni zile baadhi ya vitu ambayo naweza furahia kwa ile kazi ninafanya hapa.
Wow.
Kwa hivyo si ya kazi ya mchezo. Hapa tumejiajiri na tunajiamini, na bado tunataka tujiamini, tufanye kazi, tufanyie Wakenya kazi vizuri.
Wow.
Ndio.
Na kuna watu pale nyumbani wanasema, oh, serikali lazima mtu amesoma anagojea andikwe kazi. Kama umesoma baada ugoje uandikwe kazi ulifungwa yako, unaweza advise aje mtu kama wewe ambaye amesoma anagojea kuandikwa kazi?
Oh, ningemwambia mtu kama huyo mwenye anaweza kuwa amesoma, maybe ni youth kama sisi vijana, ati anangoja maybe andikwe na serikali, kazi nayo imekuwa kidogo, watu wamekuwa wengi. Omba Mungu, anzisha ile kitu unaweza anza kwa maisha yako, usiogope. Ukisomea kazi fulani, kama unataka kujiajiri, anza kutafuta mahali unaweza fanya hiyo kazi poa, anza kufanya hiyo biashara, Mungu atakusaidia, utaendelea.
Mungu atakusaidia.
Bora mtu asikuja akuchokoze mahali umeenda ukaweka biashara yako akufurushe hapo.
Kwa hivyo umewahi furushwa kwani?
Bado sijawahi furushwa.
Wow. Sasa ningependa sana waambie penye Jakinda anapatikana, na kama labda mtu angependa kununua rangi yako, mtu ako na gari anataka rangi, labda mwingine anajenga nyumba anataka rangi, anaweza kupata wapi? Waambie pale.
Mtu akitaka kununua rangi, niko along Outer Ring Road Donholm. Kabla ufike Caltex, utaniona hapa, utaona tu magari mahali zimepaka hapa kando. Hapo ndio nitapatikana. Along Outer Ring Road kabla ufike Caltex hapo chini. Yeah.
Ukifika Caltex ulizia Jakinda.
Waulize Jakinda, wakiniuliza najulikana area hii, watanipata.
Sawa, ningependa sana kukupea fursa usalimie watu wawili watatu pale nyumbani.
Oh, kwanza naweza salimia rafiki yangu Boaz akiwa Donholm hapa hapa. Ya pili nitasalimia bibi yangu mwenye nampenda sana akiwa pale nyumbani, kama anaweza watch hiyo channel.
Anaitwa nani ama ni wengi?
Anaitwa Bidan. Ehe, akiwa hapo na mtoi wake na watoto wake, nimewasalimia sana. Alafu bado nimesalimia wazazi wangu wakiwa Ocha. Hao pia nawapenda sana. Brothers wangu nimewasalimia wote, nimewagotea Bernard. Nimegotea Mosh. Nimegotea Wino. Nimegotea kina Ken na kina Eric wote wakiwa hapa. Nawaambia Jakinda ni mambo yote.
Jakinda ni mambo yote. Najua wamesikia.
Wamesikia.
Nataka uturudishe kwa studio na lugha ya Kijaluo. Kwa studio, sema tunarudi kwa studio.
Okay, wadok e studio.
Shukran sana. Imekuwa ni segment ingine ya Hustle Mtaani. Mimi hapa naitwa Brian Arani. Endelea kusemezana nami kupitia nambari yangu ya simu ambayo ni 0720590012, ama pale kwenye Facebook ni Star Africa TV, kwenye Instagram ni Star Africa TV, ama usemezane nami kupitia ukurasa wangu wa Facebook ambao ni Brian Arani 254. Tunazidi kuja kwenye mitaa.
Kila siku saa 3 usiku jioni Jumanne, kwa mpigo mmoja, WWE Wrestling.
Here comes The Miz, not wasting. Double teaming Undertaker.
Come on, Undertaker.
The big old haymaker.
Come on, Undertaker.
By The Undertaker.
He's my
Money in the Bank.
No way! Watch this. Watch the impact on both of these superstars. Absolutely incredible.
Royal Rumble.
The man, Brock Lesnar, the Beast, is coming.
Did I tell you guys this is my pick to win the Royal Rumble match?
WrestleMania, Survivor Series, Elimination Chamber. Usikose kutazama WWE Wrestling kila Jumanne saa 3 usiku ndani ya Star Africa TV.
Kila siku za wiki tokea saa 1 jioni, usikose kujiunga naye Gasheri binti ya mfalme akikuletea makala ya Mkenya Daima. Atakuwa akiangazia masuala ya kisiasa, wanasiasa, vituko vya wanasiasa. Vile vile atakuwa akiguzia masuala ya kimapenzi na masuala yote ambayo inakuathiri wewe kama Mkenya, mwananchi mzalendo. Kila siku ungana naye ndani ya Star Africa TV akujulishe, akufahamishe na pia akuelimishe. Mimi ni Mkenya mwananchi mzalendo. Je, wewe?
Imekuwa segment ingine ya Hustle Mtaani. Natumaini umejifunza mawili matatu kutokana kwa Jakinda. Ametuonyesha biashara kidogo ya rangi. Tumeona Ras ametufunza gym kidogo kidogo. Ametuambia ni vizuri uende gym kidogo, inajiepusha na mambo mengi zaidi. Kuna watu wengi sana wamekaa mzuri pale kwenye SMS line ya kwetu, na siwezi taka kutoka show bila kuacha. Kuna mtu anajulikana kama Faima Hassan anasema show bomba sana. Namuona Agnes Top anajiita hivyo kwenye Facebook, anasema show kali sana. Dan Scovi anasema show imeweza sana. Christine Juma anasema next time kuja mtaa wetu, nitakuwa nikikuja Christine. Kwa hivyo tu nitumie location yako na vile tutakupata. Mwingine anaitwa Cheririta anasema Nakuru Massive kali sana. Mwingine anaitwa Kagure Kawairimo anasema show bomba, kuja mtaa wetu. Aizoku Shitos nakuona. Mwingine anaitwa nani? Wacha tuangalie pale kwenye Twitter, tunapatikana @StarAfricaTV. Anajiita @SheltonHollywave anasema show imeweza sana, next time tembea. Veronica Katulu amesema mi next time lazima niende kwa Ras aniondolee poti. Karibu sana. Amesema ako pale Doni. Mtafute sana hiyo poti ataondoa. Harrison Getao amesema biashara ya rangi imeweza. Belinda Ataka naona na kuona sana, unasema show bomba sana. Austin Nyagameja nimekuona kwa sana. Naona SMS ni mingi, siwezi soma zote kutokana na muda. Nasema shukran sana wale wote ambao umekuwa nasi hadi siku ijayo, tukutane next time kwenye segment ingine ya Hustle Mtaani. Mimi hapa naitwa Brian Arani.